أن لا إله إلا الله وحده ما له الثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل في حديثه القدسي الجليل: عبدي أنت تريد وأنا أريد ولا يكون إلا ما أريد، فإن سلمتني فيما أريد كفيتك فيما تريد، وإن لم تسلم لي فيما أريد أتعبتك فيما تريد ولا يكون إلا ما أريد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله ينادي على الأمة ويقول: كلكم يدخل الجنة إلا من أبى. فقيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ فقال الحبيب المصطفى: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أكرم بخلق نبي زانه خلق، بالحلم متصف بالحسن متسم، كأنه وهو فرد في جلالته، في عسكر حين تلقاه وفي حشم. صل عليك الله، صل عليك الله يا علم الهدى مهبة النسائم، وما ناحت على الأيك الحمائم، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أيها الإخوة الأعزاء، اليوم يوم العيد، يوم العيد لا ريب فيه ولا تشك فيه، لأن أعيادنا المسلمون يأتي بعد عبادة، فعيد الفطر يأتي بعد انتهاء الصيام، وعيد الأضحى يأتي بعد انتهاء عبادة الحج، لذا لا ريب فيه. اليوم يوم العيد واليوم يوم التكبير. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Watukufu wa Kiislamu, leo ni siku ya Idi, hakuna mashaka katika hilo. Tena ondoa shaka katika hilo, kwa sababu sikukuu zetu au Idi zetu Waislamu zinakuwa si za kupangwa pangwa, zinakuwa zinakuja baada ya tukio maalum kubwa. Kwa mfano, Idi al-Fitri huwa inakuja baada ya kumaliza ibada ya funga. Ikimaliza tu ibada ya funga, basi tumewekewa kitu kinaitwa Eid al-Fitr kwa ajili ya kusherehekea na kufurahia kile ambacho tumekifanya, kwamba tunasherehekea tumemaliza kufanya ibada kubwa ya funga. Lakini pia na ibada hii au Idi hii ya Adha inakuja baada ya watu kumaliza ibada ya hija na baada ya kusimama Arafa nyuma yake. Na jana watu walisimama Arafa na leo wamemaliza, wako katika kuchinja. Huu ni uhakika ambao hauna shaka, na kila Muislamu ambaye ana akili timamu alijua hilo kwamba leo ni siku ambayo watu wanachinja. Kwa wale ambao wamebahatika kwa mwaka huu kufanya ibada ya hija, maana kama tunavyojua kwamba kwa miaka miwili hii mfululizo kuna mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ameushusha katika ulimwengu wa maradhi ya korona. Kwa hiyo imekuwa wa Saudi Arabia wamezuia wageni kuingia katika eneo la Saudi Arabia, wanahiji wao wakaazi wa pale tu. Lakini hao waliobahatika kwenda, Leo ni siku ya kuchinja, wanachinja. Sasa mimi na wewe tukisema leo twafunga Arafa, hiyo habari nyingine. Al-yawma yawma al-Eid wa yawma at-takbir, ni siku ya takbir. Zinatu ayaduna almuslimina at-takbir, pambo la sikukuu zetu sisi Waislamu ni takbira. At-takbiru huwa shi'aru almuslimin, takbiri ndiyo pambo la Waislamu, wa hasatan fi yawm al-Eid, hasa katika siku ya Eid. Idha aradna an nuadhina lis-salah, Waislam tunapotaka kuadhini katika sala, nabda'u bitakbir, naqulu Allahu akbar. Basi tunaanza kwa takbira, tunaanza Allahu akbar. Wa idha aradna an nuqima as-salah, alkalimatu alladhi nabda'u bihi Allahu akbar. Tunapotaka kukim sala lazima tunaanza na neno Allahu akbar. Wa idha dakhalna fil ma'araka, hata tukiingia katika mapambano Waislamu, alkalimatu alladhi yadkhulu ruba fi qulubi almushrikina, neno ambalo linandia hofu katika nyoyo za makafiri, Allahu akbar, ni Allahu akbar. Wa idha wulida almaulud, hata akizaliwa mtoto, awalu kalimati alladhi tuqalu indahu Allahu akbar, yuadhanu fi udhnihi alyumna, neno la mwanzo ambalo linasema kwa mtoto aliyezaliwa ni Allahu akbar, anaadhiniwa kwa sikio la kulia lake Allahu akbar. Wanuqimu fi udhnihi alyusra wa naqulu Allahu akbar, tunasema Allahu akbar. Kwa hiyo kwa ufupi, Allahu akbar zinatu ayaduna almuslimin, ni pambo la sikukuu zetu. Yakulu Allah wadhkur Allah fi ayamin ma'dudat, mtajeni sana Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hizi maalum. Ni siku za kumtaja Allah sana, na takbira katika Idi hii inaanzia tokea asubuhi ya jana ya Arafa na itamalizia la asiri katika siku ya mwisho ya ayamu tashrik. Tulete sana takbira. Masahaba walikuwa wale takbira majiani, barabarani, majumbani na kila pahala unapokwenda, masokoni, ni Allahu akbar. Ayuha alikhwa, enyi ndugu Waislamu, jia bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-Eid al-Adha bikabshayn. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa mbuzi wawili siku ya Eid al-Adha kama ya leo. Falamma arada an yadhbaha al-awwal, alipotaka kuchinja yule wa mwanzo, qala, akasema bismillahi wallahu akbar, allahumma hadha min Muhammad wa ali Muhammad. Akasema ya Rabbi, huyu wa mwanzo nachinja kwa ajili ya Muhammadi na watu wa Muhammadi. Walamma arada an yadhbaha thania, na alipotaka kuchinja wa pili, faqala, akasema bismillahi wallahu akbar, allahumma hadha an fuqarai ummati, e Mwenyezi Mungu, na huyu nawachinjia mafukara katika umati wangu. Faya ayuha alfakir, ewe fakiri, la tahzan, usihuzunike kwa sababu haujapata cha kuchinjwa. Fakad dhabaha anka an-nabiyyu al-bashiru an-nadhir, alishakuchinjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kad balaghat rahmatuhu li ummatihi hatta fil udhiya, yani huruma zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zimefikia kwa umati wake hata kwenye vichinjwa. Anajua kuna watu watakuwa hawana uwezo wa kuchinja, alishawachinjia tayari. Al-yawma yawma al-adha, leo ni siku ya kuchinja, tukufu wa Islam. Kila ambaye ameruzukiwa uwezo, basi kuna ibada ya kuchinja tukiondoka hapa. Na vichinjwa ni aina tatu: ngamia, ng'ombe, mbuzi au kondoo, si zaidi. Usije ukachinja kuku siku ya leo ukasema umechinja udhiya. Kuku uchinje kwa ajili ya kitoweo tu. Kwa leo ni siku ya kuchinja, na kwa vile leo ni siku ya kuchinja, ismahuni an antakila bihadharatikum, nisameheni kidogo niondoke na hadhara yenu hii ila Mina. Twende Mina tukatembee kifikra, kwa sababu leo Waislamu wenzetu wale walioko Maka wapo katika viwanja vya Mina wanatekeleza ibada ya kuchinja, na mimi leo nikuchukueni kifikra tukatembee Mina kwa muda huu.
Natasila bilmuslimina hunak, ili tukaungane na Waislamu wenzetu walioko huko. Wa nahnu fi Mina naishu baina alhabibi wal khalil, na sisi tukiwa pale Mina tutaishi katika mazungumzo yetu kati ya habibi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal khalili na Ibrahim alayhi salam. Tutaishi katika hali hiyo, baina al-khalili Ibrahim, kati ya khalili kipenzi cha Allah Ibrahim, waqad ruzika min Ismail, na wakati huo alikuwa Nabii Ibrahim alisharuzukiwa mtoto aitwa Ismail. Allah subhanahu wa ta'ala alimtahini Nabii Ibrahim alayhi salam kwa kumnyima mtoto kwa muda wa muda mrefu sana. Baada ya kumpa mtoto anaitwa Ismail, wakati huo alikuwa na miaka 86, anampata mtoto anaitwa Ismail. Kapata hii neema. Lakini je, baada ya kupewa mtoto huyu nini kilitokea? Lianna kulla na'matin yatba'uha manha, kwa sababu neema yoyote ikija basi huwa inafuatwa na mtihani mbele yake. Ilo ulijue, ukipata neema basi kuna mtihani unakuja, na ukipata mtihani basi kuna neema mbele inakuja. Inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki ni faraja. Fa Yusuf alayhi salam, kwa mfano Nabii Yusuf alayhi salam, lamma ukhrija min aljubbi, alipotolewa katika kisima, ile ni neema ilikuwa baada ya ndugu zake kumuingiza katika kisima, wakatokea watu kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala wakamtoa. Kile kitendo cha kutolewa ilikuwa ni neema, lakini nini ulitokea mtihani mkubwa, ibtilau, mtihani mkubwa fi nisa, na ulikuwa mkubwa kwa sababu ni mtihani ambao ulifungamana na wanawake, na hatuwezi kuwasema sana, tuwajua wenyewe mama zetu. Mtihani wa wanawake ambao ulimfikisha kukaa gerezani miaka 7 na zaidi. Kwa hiyo kila neema mbele yake hufuatwa na mtihani. Kwa na Ibrahim alayhi salam baada ya kupata neema ya mtoto Ismail, mtihani ulitokea, kwa sababu Ibrahim alayhi salam alikuwa na mapenzi sana ya mtoto wake Ismail alayhi salam, ana mapenzi makubwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mtoto alipofikia umri, falamma balagha mahu saya, alipofikia umri wa kutembea na baba yake kwenda huku kurudi huku, raa fil manami annahu yadhbahuhu. Ibrahim alayhi salam akawa anaona kwenye ndoto zake kwamba anamchinja mwanawe. Manake nini? Manake ni kwamba Ibrahim alayhi salam anaamrishwa amchinje mwanawe Ismail, ibnahu alwahid, mtoto wake mmoja kipenzi wakati huo. Wama kana ibnun fi dhaka, hapakuwa na mtoto Ibrahim wakati huo zaidi ya Ismail. Waman qala inna dhabia wa Ishaqa fahuwa yukadhibu Allah wa rasulah, na atakayekuwa anasema kwamba mchinjwaji wa pale ni Ishaka amemkadhibisha Allah na mtume wake, kwa sababu dalili zote zaonyesha kwamba ni Ismail sio Ishaka. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qad razaka Ibrahim Ishaqa baada an balagha 99 sana. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Nabii Ibrahim Isaka baada ya Isaka alishafikia umri wa miaka 99. Ismaili kapewa akiwa na miaka 86. Kwa hiyo mchinjwaji aliyooteshwa Ibrahima kwamba anamchinja ni Ismaila, sio Ishaka. Na hata kwenye Qur'ani inaonyeshea hivyo kwamba sio Ishaka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mama yake Ishaka, Sara, akamwambia fabasharnahu bighulami, akambashiria mtoto, asema basharnahu biishaq, niwabashiria Ishaka, wa min wara Ishaka Yaquba, lakini na nyuma ya Ishaka, yani mgongoni kwa Ishaka atatoka mtoto aitwa Yaqub. Hii ndio bishara Ishaka, kwamba Allah anamwambia Sara kwamba utazaa mtoto aitwa Ishaka na mgongoni kwa Ishaka atatoka mtoto aitwa Yaqub. Sasa yawaje leo Mfano tuseme mchinjwaji ni Ishaka. Alishaahidiwa Mama Sara kwamba atazaa Ishaka na Ishaka atazaa mtoto aitwa Yakuba. Leo hajafika kuoa, anaambiwa mchinje. Inakuwaje? Hal Allah yukhlifu alwa'd? Allah anakwenda kinyume na ahadi? Umeniambia nitazaa Ishaka na nitapata mjukuu kupitia Ishaka aitwa Yakuba. Walam yuzawij Ishaka, Ishaka hajaoa. Walam yunjib alwalad, hajazaa mtoto ambaye uliniambia atazaliwa. Vipi leo achinjwe mchinjaji wa Isaka? Hii yote yaonyesha kwamba dalili si Isaka, mchinjwaji alikuwa ni Ismail alayhi salam. Wakad qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam ana ibnu dhabihatain, na Mtume sallama alisema mimi ni mtoto wa vichinjwa viwili. Ana ibnu dhabihatain, sema mimi ni mtoto wa vichinjwa viwili. Adhabihu alawwal huwa Ismail, kichinjwa cha kwanza na Ismail, kwa sababu nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeungana na Ibrahim, imekwenda huko kwa Ismail na Ibrahim mwenyewe. Tulijua hilo. Lakini wadhabihu thani, kichinjwa cha pili, Abdullah bin Abdul Muttalib, ni Abdullah mtoto wa Abdul Muttalib. Tunalijua kesi yake huyu Abdullah babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye aliponyea chupchupu kama alivyoponyea chupchupu Ismail kuchinjwa. Kesi inajulikana kwa wale wanaosoma tarehe, ikra'u tarikha, tusome historia sana. Mzee Abdul Muttalib aliyeka nadhiri pale Maka, napita kiufupi ufupi. Aliyeka nadhiri kwa sababu ya kudhalilishwa wakati ule Makkah al-Mukarrama, kama hauna mtoto wa kiume unakuwa mpumbavu mmoja, unaonekana huna maana na hauwezi ukasema lolote likasikilizwa. Waliokuwa na mamlaka ya kusema wakasikilizwa ni wale wenye watoto wa kiume, tukina Walid bin Mughira laanatullahi alayhi, ndio wanaweza wakasema kwa sababu wao wana watoto wengi. Ankana dha malin wa banina, eti kwa sababu wana mali na watoto wa kiume ndio wanafikia zikisomwa aya za Allah wanasema asatirul awwalina. Sasa Abdul Muttalib alitia azma ya kuchimbua kisima cha Zamzam pale Maka. Watu wakamzuia, wakamwambia wewe hauna uwezo wa kuchimbua Zamzam, mtoto wenyewe hauna watoto wa kiume, utachimbuaje? Hauwezi kuchimbua. Kaekewa road block. Likamuuma sana kwamba kwa nini nizuie jambo la kheri eti kwa sababu sina watoto wa kiume. Aliyeka nadhiri akamwambia, Rabbi, ukinijalia na mimi kupata watoto wa kiume 10 na chinja mmoja. Allah akampa kweli. Alipompa kweli akatekeleza nadhiri yake, akawachukua watoto wake siku moja wote akapeleka Kaaba pale. Akamtaka mpiga kura ampigie kura ni mtoto gani ambaye atafaa kuchinjwa. Kura kila mara ikipigwa inamwangukia Abdullah bin Abdul Muttalib, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hicho hajaoa. Na mzee Abdul Muttalib hakurudi nyuma katika hilo kutaka kuchinja, tayari kataka kuchinja. Watu wakamzoea sema hapana, tuamkomboa kwa kutoa ngamia 10. Sasa papigwa kura kati ya ngamia 10 na Abdullahi, kila ikipigwa bado kura inarejea kwa Abdullah. Wanaongeza 10, wakaongeza ongeza mpaka wakafika 100. Walipofika 100 sasa ndiyo kura ikaanguka kwa ngamia, wakachinjwa ngamia, akasalimika Abdullah bin Abdul Muttalib. Lidhan lamma qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ana ibnu dhabihatain, mimi ni mtoto wa vichwa viwili, vichinjwa viwili ni hivyo. Nahnu fi Mina, tuelewe tuko Mina kifikra. Ibrahim alayhi salam ameshapewa ndoto kwamba anamchinja, na maajabu yako hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Ibrahim, anasema ya bunayya inni ara fil manami an yadhbah. Ara, hakusema raaitu, katumia present tense, hakutumia past tense. Kwa nini? Ara, naona, hakusema nimeona. Kwa nini? Wakati kitendo kilishapita, ilifaa aseme inni raaitu fil manami an yadhbahuka fanzur madha tara, walakin lam yakul raaitu, qala ara fil manami, katumia present tense, naona. Kwa nini naona? Ni kwa sababu kile kitendo kilikuwa miraran wa tikrara, ilikuwa ni kitendo ambacho fanyika mara kwa mara, ni kila akilala, akiamua kufumba macho, hiyo ndoto inakuja inaripiti.
Aamue kulala kila sasa hivi ndoto itakuja. Kila anapoamua kulala inajirejea. Ndio maana akatumia ara fil manami anni adhbahu. Walakin lam yakul hadha bi Ismail, lakini Ibrahima hakusema hili kumwambia Ismaila kwanza, hakusema kumwambia Ismaili kwanza, hapana. Nataka nakupeleka hapa ili ufahamu hii siku ni siku gani, kwa sababu yawezekana uzito wa hii siku hatuijui. Tunajua tu siku kuu, siku ya kula maandazi sana, kunywa supu sana, basi tunajua hivyo. Lakini hii siku ni kubwa kuliko ile ya fitri iliyopita nyuma. Itoshe tu kukwambia kwamba ni siku ya uokovu ambao tumeokolewa wanadamu sote. Jana katika Arafa, Allah huteremka kila Arafa akajifaharisha kwa malaika wake, akawauliza, mnawaona waja wangu wamekuja hawa kutoka miji mbalimbali, shakhsan akhbara, wamekuja nywele timtim, wamejaa mavumbi, nini wanataka hawa? Anawaambia, shuhudieni ya kwamba nimeshawasamehe leo dhambi zao wote. Na ndiyo maana Mtume salama akatuambia na sisi tuliokuwa hatukwenda pale, akasema saumu yaum Arafa yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya. Ukifunga siku ya Arafa, kama ulibahatika kufunga, la unafunga leo, shauri yako. Naha Rasul sallama an yusumna yaumain, Mtume kakataza kufungwa siku mbili, yaum al-adha wa yaum al-fitri, siku hii ya leo ya Eid al-Adha na Eid al-Fitri, hizi Mtume kakataza kufungwa. Wewe kama wafunga, wako wengine leo ndio wanafunga Arafa, wana Arafa yao ambayo inasimama Baitul Ajaib, lakini Arafa ya Baitul Haram ilikuwa jana. Sasa leo sijui mkenda pale itakuwa Baitul Ajaib, wapo wengine wanasema Arafa, wengine wafunga leo Arafa yao. Lakini leo kule Makkah al-Mukarrama watu wanachinja yaumun nahar, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, swali Idi, wanhar, ukitoka hapa kachinje. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salam anapewa amri amchinje mwanawe. Watukufu Islam, Mtume sallam anasema ma min ayamin min akthara an yu'tika Allahu ibada minan nari min yaumi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah amezidi kuwaacha watu na huru na moto zaidi kuliko siku ya Arafa ambayo ni ya jana. Watu wanaachwa huru sana na moto. Ni siku tukufu sana ambazo Allah aliziapia katika suratul Fajr, wal fajr wa layali al-ashr wash-shafi'i wal watr. Al-fajr ay al-fajr alladhi fi hadhihi al-ayyam, ni alfajiri kwa mujibu wa fasirina, alfajiri ambayo iko kwenye masiku haya ambayo tuamalizia leo. Ni alfajiri ambayo ina utukufu kuliko alfajiri nyingine yoyote, kwa sababu ma min ayamin ahabbu ila Allah, hakuna siku ambazo amali njema yapendeza kwa Allah min hadhihi alayam, kuliko amali ifanyayo kwenye masiku haya ambayo tuamalizia leo. Akaulizwa wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah? Akasema wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu haipambani pamoja na tendo jema lifanywalo kwenye masiku haya. Akasema labda jihadi moja tu ni jihadi ambayo mtu atatoka yeye na mali zake, halafu asirudi yeye wala mali. Hiyo labda kidogo inaweza ikalingana na tendo jema lifanywalo katika masiku haya. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, Ibrahima baada ya kuota hii ndoto alichokifanya, qala libnihi, akasema kumwambia mwanawe, siku kama ya leo asubuhi, akamwambia ya Ismail, khudhi almudiyata walhabla, chukua kisu na kamba, thumma tabi'ni ila Mina, natangulia Mina, nifate Mina. Lakini Ismail hajui kuna nini Mina. Anaambiwa chukua jambia, chukua kamba, nifate Mina. Mina tangulia Mina, kuna nini? Atajua huko mbele akifika. Madha sayfal, hajui Ismail nini kinakwenda kufanywa. Wa innama fi dhannihi annahu sayajma'u alhibal, dhana yake anaona nimeambiwa nichukue jambia na kamba, labda tunakwenda kukusanya kuni tubebe tulete nyumbani. Ndiyo dhana ya Ismail. Anakwenda anafika Mina, Sasa ndio anapewa taarifa, ambia Ibrahim, mwanangu Ismail, hichi kisu nilichokwambia ulete na kamba ni kwamba leo inni ara fil manami anni adhbahuka, mwanangu mimi kila nikilala napata ndoto na kuchinja mwanangu, fandhur madha tara, hebu angalia mwanangu unasemaje. Na Ibrahima hakumwambia mtoto maneno haya kwamba akusudia kumshauri amwambie nataka au sitaki, la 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 la, alikusudia kumpa taarifa tu ajue kwamba nini kinataka kufanyika. Kwa Ismaili akajua kumbe kisu hichi na ile kamba niliambiwa nibebe ni kwa ajili ya kuchinjwa mimi leo. Madha qala Ismail li abihi, Ismaili alimwambia nini baba yake? Hal qala lahu asabaka junun anta tadhbahu bi madha jara liaqlik, nini alimwambia baba yake baada ya kuambiwa mwanangu sasa nataka nikuchinje, maana naambiwa nikuchinje? Alimwambia wewe chizi nini, umpanda wazimu, huo baba uko wapi sasa? Umekuwa mwanga siku hizi. Maana kama mie na wewe leo baba akwambie na kuchinja, nimeambiwa na Allah nikuchinje, shekhe, kitachotokea nafikiri hapo Maigeri, Kansisigeri, Ukogere, Jordan Zuki, sijui nini, zitasukumwa hapo kwa mzazi wake. Mbia kwanza naanza kukuchinja wewe kabla ya mimi, we mzee mchizi nini? Lakini Ismail hakuyasema hayo, kuthibitisha ile kauli ya Allah, wabasharnahum bighulamin halimin, tulimbashiria mtoto mpole kabisa, mpole halim. Na baba alimwambia ya bunayya kwa sigha ya tasghir, ya bunayya in tasghir, kitoto changu, kitoto changu, ibnu mtoto, bunayya kitoto, kudogosha, kalbu kulaibu, kalbu mbwa, kulaibu kijibwa, ni sigha ya kudogosha, lakini siyo tasghiri bimaana tahkiri, si tasghiri kwa maana ya kumdhalilisha mwanaye, ni tasghiri bimaana rahma, ni tasghiri kwa maana ya huruma. Kitoto changu, anakizungumzia kwa lugha ya upole ya huruma. Inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Nini mtoto anamjibu babake? Qala ya abat, naye katumia kwa teta uludhma. Baba kaleta kwa tasghiri ya bunayya, mtoto kaleta ya abati, walam yakul ya abi. Hakumwambia baba, ili kusema ya abi, katumia taul uzma, ya abati, baba yangu, faal ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Ambia baba, ikiwa unapokea amri hii ni amri, kwa hiyo kama ni amri yafaa itekelezwe. Mimi baba, fanya utakalo uliloamrishwa, utanikuta akipenda Allah ni mwenye kusubiri. Sikukimbii baba, tekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka uelewe kitu kimoja kabla hatujafika mwisho. Amri hii itoe kwenye kichwa chako kwamba Ibrahima anaamrishwa amchinje mwanawe. Ondoa hiyo, eka hivi kwamba kila mzee anaambiwa amchinje mwanawe. Kivipi? Kwa sababu ile sunna akishaifanya Ibrahima kumchinja mwanawe, maana yake itakuwa kila mwaka sunna kuchinja watu, si mbuzi na kondoo na ng'ombe. Ikiwa Ismaili atachinjika, basi sunna itakuwa ni kuchinja binadamu, si kuchinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia. Lakini kwa sababu Ismaili hakuchinjika tena, ikawa kuchinja ni mnyama, ndiyo maana kuna sunna ya kuchinja wanyama. Ndio maana nikasema siku ya uokovu tumeokolewa binadamu na kuchinjwa sote. Elewa hilo. Lau kama Ibrahima ingemchinja akachinjika kweli, ingekuwa ni kuchinjwa watu, na leo tusingesalimika. Maana leo wengine twapenya, kwa sababu kuchinja ni wanyama, wengine twapenya. Sina uwezo wa kuchinja mnyama, mimi maskini. Lakini ingekuwa kuchinja binadamu, wengesalimika matajiri na mafakiri ndio wengekuwa wachinjaji wakubwa. Maana mafakiri mara nyingi wananyimwa hela, lakini watoto wanao mkutano mzima, ana watoto mpaka wainda. Wengine anaweza anagawa, anatoa sadaka wengine, bwana unataka mtoto wa kulea? Nahitaji, anatoa. Lakini tajiri anatoka viwili, pengine hana hata hicho kimoja hana, huyo mmoja kampata kwa kupandikizia. Masala tu inaitwa, kuna masala inaitwa masala tu nazil, kuna fiqh nazil. Watoto wanapandishiwa, sijui mke wangu azai, anachukua manii ya huyu na ya huyu, anachanganywa, anatafuta mwanamke mwingine, anakodiwa, yanapandikizwa huko, au kwenye chupa linapandikizwa huko. Sasa wewe huyo mtoto mmoja atachinja vipi? Mimi na wewe hatuna, tuna 12.
Ingekuwa kila mwaka unapindua mmoja mmoja, unasemaje shekhe? Na ukisema mimi sina mtoto, wewe si ulizaliwa, baba yako anajua kuchinja mtoto wewe. Shehe, ingekuwaje? Imagine hiyo. Hii siku si ya maskhara. Kwa hiyo ikawa sasa Ibrahim anataka kutekeleza amri aliyoamrishwa Mola wake. Hichi kitendo hakikuasisiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii imeanzwa na Ibrahim. Ittabi millata Ibrahima hanifa, fata mila Ibrahima. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kimeasisiwa na Ibrahim. Kwa hiyo nini kilitokea baada ya hapo? Kilichotokea, Ibrahim ameambiwa na mwanawe, baba, tekeleza ulichoamrishwa na mimi sikukimbii. Kwa sababu gani? Ni malezi makubwa sana, tarbiyatun nabawi. Haya ni malezi ya Mitume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto anafika pale ambapo anataka nikuchinje, anatii. Kwa nini? Kwa sababu Ismail alijua kwamba ile ni amri ya Allah. Mitume hawaoti ndoto kama mimi na wewe ya kuongo uongo. Mimi na wewe watu wampata mahela kibao, umekuwa kuliko Bakhresa, unaamka unatizama hauna shilingi, unajisikia hasira. Unaota umiliki majumba makubwa makubwa, ukiamka hata pa kukaa hauna. Lakini mitume ndoto zao ni kweli, ni wahi. Kwa hiyo Ismail anajua kwamba baba apewa amri na Allah anichinje, ndio maana anamwambia baba tekeleza, kwa sababu anajua akikimbia na yeye atakuwa ameasi kutekelezewa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kusilimu tu. Ndio maana Allah akasema falamma aslama watallahu aljabin. Aslama kwa alifu imekuja, alifu tathniya fa'il. Walipojisalimisha wote wawili, yani Ibrahima na Ismaila kutekeleza amri ya Mola wao, wakawa wako tayari kutekeleza. Wakati Ibrahima sasa anakwenda kwenda kumchinja mwanawe, raa Iblis laanatullah alayhi, mbele kakatiza Iblis, Allah mlani, anamwambia Ibrahim, ma hadha ruya alladhi raaitahu min Allah. Elewa vizuri Ibrahim, hii ndoto uliyoota sielewa, si ya Allah, haitoki kwa Allah, innama ja'alahu shaitan. Hii ndoto kakupa shetani, si ya Allah. La tadhbahu ibnaka, usimchinje mwanao. We una akili timamu, lakini mtu mwenyewe mpata kwa shida, umri wa kizee, alafu hiyo ndoto haijakwambia Allah, bali ni shetani. Fa akhadha Ibrahima saba hasayati wa ramahu, Ibrahim akachukua vijiwe saba kamrembea navo. Ndiyo maana walioko kule kwa siku ya leo wana kazi ya kurembea jamarat mara tatu, kila akaenda mbele kajitokeza tena, anamwambia vile vile, chukua mawe rembea mbele, kuta rembea. Mara tatu karembea mawe saba mara tatu 21. Na walioko kule leo wana kazi ya kurembea jamarat. Ni kitendo ambacho kimeasisiwa na Ibrahim alayhi salam, alikifanya kumrembea Ibilisi. Alipoona kashindwa kwa Ibrahim, Ibilisi akaenda kwa Ismail sasa, akamwambia sikiliza Ismail, inna abaka yuridu an yadhbahuka, baba yako anataka kukuchinja. Walaysa ruya alladhi ra'ahu, na ndoto aliyoiota si ndoto ambayo min Allah, hapana. Firra, kimbia. Nini Ismail alimwambia Ibilisi? Akaambia, ya akhi, ndugu yangu sikiliza, in kana abi sayadhbahuni min indi nafsihi, ikiwa baba atakanichinja yeye mwenyewe kama ikaamua anichinje, falasta ahanna min abi, wewe hauna mapenzi kuliko baba anavyo, wewe unipendi kuliko unipenda baba yangu, yuko hai kunichinja hivyo. Awe ameamua kunichinja si kwa amri ya Mungu, kaamua kuchinja mwanawe leo, basi wewe hauna mapenzi ya kunipenda mimi kuliko anavyonipenda baba yangu, acha nichinje. Naye kachukua mawe karembea. Bighulamin halim, huyu ndio mtoto Halim. Wakafika sehemu Ismail sasa anataka kutekelezewa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapeleka usia kwa baba yake, akamwambia baba, kabla haujanichinja na kuomba mambo nitekelezee. Yapi mwanangu? Akaambia baba, kwanza nakuomba kitu kimoja, isha hadhil mudia, ili jisu kalinoe vizuri sana, kinoe uzuri baba kisu, ili ukija ukinichinja upitishe mara moja tu fat, Kazi imeisha. Isiwe kukeketana, utakuja niacha njiani, mimi nitapata shida, nitaumia, nitaruka, nikiruka nitarusha mateke, utashindwa kumchinja wewe. Kinoe uzuri. Baba ananoa kisu vizuri, anamwambia la pili, baba, shudda rijilaya wa aidaya, funga vizuri kwa hiyo kamba, miguu yangu na mikono funga vizuri, kaila atariba, ili nisije nikaanza kuyumba yumba wakati unanchinja, nitakuja hangaika, utashindwa kunchinja, nifunge uzuri. Baba kafunga kweli mikono na miguu, wako Mina peke yao kufunga. Anamwambia baba jengine na kuomba, kubani ala wajhi, nilaze kifudifudi, wadhbahuni min kafaya, unichinje kwa huku kisogoni nyuma huku, unianzie huku, usinianzie mbele, maana ukiniweka hivi utaniangalia uso, utaacha, utapata huruma. Ndio maana hata Waswahili nasema ukitaka kumuua sijui nyani sijui kima, usimwangalie usoni. Kwa hiyo nilaze hivi uso wangu usione kabisa, wewe chinja tupita kwa huko nyuma. Baba tayari kalaza. Ndio maana Allah akasema falamma aslama watallahu liljabin, walipojisalimisha na wakalazana kifudifudi. Akama baba, kuna jengine pia. Lipi mwanangu? Irfa thabauka, nguo zako baba zipanie vizuri, zikunje, kaila yandhija bidami, ili zisijaingia damu yangu. Zikaingia na damu, ukaja ukadi nyumbani ukamwambia mama, mwanao nimemchinja na damu, akaona itakuja kuwa hatari, tutafuatana safari na mama yangu. Maana mama hajua watu wameondoka na kamba na kisu, hajua labda ndo kumkuletea makuni au nini, ajua hilo yeye. Kumbe watu huko wanataka kuchinjana huko. Kwa hiyo kunja vizuri nguo. Baba ukirudi kwa mama nisalimie. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukirudi baba kwa mama nisalimie, nitolee salamu kwa mama yangu. Ibrahima anamwambia umepata yote mwanangu. Ibrahima akaanza kuweka kisu chake kwenye shingo, akaanza kukereza shingo ya Ismail kwa nguvu zote. Lakini maajabu yaliyotokea ni nini? Kila Ibrahima akidindimiza kisu chake, kisu hakikati. Fakaannama takulu sikinu li Ibrahima ana la astatiu an ukhalifa lillahi amra. Yani kisu kama kamba kinamwambia Ibrahima, Ibrahimu we, mimi siwezi kukhalifu amri ya Allah. Allah kanipa amri mimi nsikate shingo ya Ismail, kwa siwezi kukhalifu. Innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Kisu hapana kukata, kama vile ilivyotoa amri kwa Ibrahima kule, kulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahima, tuliuambia moto kuwa baridi, tena baridi ya salama kwa Ibrahima, na kweli ikawa hivyo, moto ikawa haukuunguza kumuunguza Ibrahima. Basi na kisu kimepewa amri kuwa baridi, hakuna kukata shingo Ismaili. Kwa Ibrahima anaendelea kuhangaika kukata. Ndiyo ile hadithi al-Qudusi iliyosoma nyuma, ibna adama anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma urid. Mwanadamu wewe una mambo wataka na mimi kuna ya kwangu nataka. Ibrahima anataka kuchinja, sasa Allah hataki tena. Wala yakunu illa ma urid, na halitokuwa ila nitakalo mimi. Ibrahima anataka achinje, Allah hataki tena. Hakuna lilokuwa ila lile alilotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha aminu wahyi samai, tahamaki yule mpatanishi wa wahai wa kutoka mbinguni, yajri amama Ibrahim alayhi salam bitakbira. Tahamaki Jibril anapita mbele ya Ibrahim na takbira, wa fi yadihi kabshun, mkononi mwake ameshikilia kondoo. Anakuja Jibril anapita mbele ya takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibrahima kunyanyuka muone malaika Jibril ana na kondoo, ananyanyuka anasema la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd. Anaambia ya Ibrahima, kad saddaqta ruya, Ibrahima umesadikisha ndoto yako. Allah alikuwa anakuangalia tu, maana kabla ya kupata mtoto ulikuwa mapenzi kwenye moyo wako kwa Allah, hakuna mpenzi mwingine kwenye moyo wako.
Lakini baada ya kupata mtoto kulikuwa na vipenzi viwili, mtoto apendwa na Allah apenda. Sasa mimi nitaka nikupime niangalie wewe utafadhilisha kipi? Vipenzi wawili, kipenzi mmoja akwambia chinja huyu, utatekeleza amri ya nani? Utatekeleza ya kipenzi huyu muache huyu, au utatekeleza ya huyu? Hapa ndiyo pale kwenye Allahu Akbar. Allahu Akbar laysatun kalimatun tuqalu mujarradun lisan. Allah kwa si neno tu kama vile tulivyozoea kulisema kwenye ulimi tu, la, lakini kalimatun yuridu istimala, ni neno ambalo linataka litumiwe. Ukisema Allahu Akbar min sighati tafdhil, Allah ni mkubwa zaidi, yani akbaru min kulli shay, ni mkubwa kuliko chochote. Basi uthibitishe hivyo kivitendo, kama alivyothibitisha Ibrahim kwamba mtoto nampenda sana mwanangu, na ndio huyu, sina mwingine, lakini Allah nampenda vile vile. Huyu Allah anambia nimchinje huyu kipenzi wangu mwingine, basi kwa sababu Allah ni mkubwa zaidi kuliko huyu, natekeleza amri ya huyu, ya huyu naachia, akipotea mwache apotee. Hivi ndio tunafundishwa. Kwa maana wewe ikitokea umechagulishwa kati ya cheo chako pengine cha kazini, napewa mavyeo wenyewe, halafu unaletewa amri na bosi wako ambaye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fanya hivi, unaamua kutekeleza ile hata ukiwa unamwasi Mungu, halafu huku unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, unamdanganya nani? Wa rabbaka fakabbir, Mola wako mtukuze. Ikitokea amri mbili, chukua ya Allah, nyingine piga na chini. Hii ndio maana ya Allahu Akbar. La tuathiru bi Allahu Akbar ayi shay'in aljahi wa in kana almal, usipendelee lolote kwenye Allahu Akbar, iwe ni cheo iwe ni mali, sema Allahu Akbar kivitendo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, wale waliotamka kimatendo kabisa kwamba sisi Allah ndiyo Mola wetu, halafu wakawa na msimamo. Si tunasema lakini msimamo hakuna. Thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wanashushiwa malaika, Allah sema, wakawaambia alla takhafu wala tahzanu, msihofie mbele mwendako, mnakokwenda kuzuri, yani akhira. Wala tahzanu, wala msihuzunike huko mlikotoka. Nimeacha mke wangu jana tu nimemuoa mtoto mzuri, alafu nakufa hivi hivi, nimejenga nyumba yangu ndio kwanza sijahamia, nzuri sana. Unahuzunika? Hakuna kuhuzunika. Yani la takhafu ala ma takdimun wala tahzanu ala ma fatakum, hakuna kuhuzunika. Kwa hiyo amri iliyokuja sasa, Ibrahima anaambiwa sasa, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismaili kwa kichinjwa kitukufu. Tukamwambia Ibrahim sasa, huyu basi kumchinja, chinja huyu badala ya mwanao sasa. Kwa hiyo Ibrahima akachinja kondoo badala ya kuchinja Ismaili. Thumma tarakna alaihim fil ghabirin, kisha tukaliacha tendo hili kwa wanaokuja mbele yake Ibrahima nao watekeleze. Ndiyo maana latekelezwa. Kwa tufu Islam, leo si siku ya kuhutubu sana, kuna ibada nyingine inakuja kubwa tu ya kuchinja. Tujue kwamba leo ni siku ya kuchinja, tumekombolewa kuchinjwa binadamu. Sasa unatakiwa utoe shukurani kwa kuchinja. Jamani, tukitoka hapa tukachinje, ni siku ya kuchinja. Mbuzi nafikiri anafika sana 200,000, 1.5 na kidogo, hazitushindi wengine, lakini sisi tunakuwaje? Na kama ni ng'ombe, hata wakishirikiana watu saba, ruhusa inakubalika kisheria. Wanaweza wakashirikiana watu saba wakachanga ng'ombe mmoja wakachinja, wamepata udhiya. Ila tu nikumbushie jambo, ingawa itakuwa limeshapita na wakati, lakini litasaidia wakati ujao, kwamba kwa wale ambao wametia nia ya kuchinja hawakutakiwa kukata nywele wala kukata kucha kwa kipindi chote kilichotoka, kuanzia toka kuindama kwa mwezi mpaka baada ya kufanya kitendo cha kuchinja. Nimesema leo nakumbushia, maana imeshapita. Kwa hiyo nategemea kuna wengine weshakata manywele na hili na leo wana nia ya kuchinja, lakini itakufaa mwakani tukijaliwa inshallah. Kwamba elewa hilo kwamba ukiwa una nia kuchinja Basi toka ukiindama mwezi wa mfunguo tatu tunavyoita sisi, wewe hautakiwi kupunguza kitu chochote katika mwili wako, si nywele, si ndevu, si kucha, si mengineyo, mshajua nyie, mpaka umalize nini? Kuchinja. Kwa tuelewe leo ni siku ya kuchinja. Tukitoka hapa inshallah tukafanya ibada ya kuchinja. Lakini la mwisho, kuna jambo tumezoea kulifanya na huwa tuwahimiza watoto wetu kulifanya, ili jambo silo kuomba. Sisi wenyewe waombaji na huwahimiza watoto wetu waombe. Si siku ya kuomba hii. Utamuona mtu mzima baraka la Idi, maana yake ni ati baraka la Idi, baraka la Idi nikupe mie. Yaani ukisikia baraka maana yake unaombwa. Na mtu namwambia sawa naye, nenda ni mkachukue mkono wa Idi kwa fulani, au sio? Sikukuu yangu. Sasa kama ya kwako nakupa mie, sio kwako mwenyewe nakupa mie, inakuwaje? Uliniona hata siku moja mimi kuja kwako kuichukua sikukuu? Nipe sikukuu yangu. Uliniona nimeichukua? Hivi vitendo sivyo, si siku ya kuomba, ni siku ya kutembeleana, si kuombana. Hichi kitendo sicho, na ishakuwa kama ni sheria. Tena mama zetu manisikia huko ndio wamezidi wao, wao wajiona wao kama ndio waombaji sikukuu tu. Lakini pia tujue kwamba leo si siku ya kucheza ngoma na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam anasema man asa Allah fi yawm al-Eid kaannama asa Allah fi yawm al-wa'id, atakayemuasi Allah kwenye siku ya Idi ni kama kwamba amemuasi Allah katika ile siku ya hukumu. Yani pale mahakamani unafanya dhumba pale, ni jambo kubwa sana. Lakini kwa kumalizia, tujue kitu kimoja, innama yawm al-Eid yushbihu yawm al-wa'id, siku ya Idi inafanana sana na siku ya Kiyama. Kivipi? Siku ya Kiyama Allah asema wujuhu yaumaidhin nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara, nyingine tena dhahika, nyingine zitakuwa zina furaha, zinacheka, mustabshira, zikiwa na furaha. Lakini wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara tarhaquha katara, kuna nyingine kama zimevukwa na vumbi, zina hasira. Na leo ndio hivyo hivyo. Kuna nyuso leo mashallah zinang'ara, maana hapo akitoka wajua wanakwenda kuchezea cha kuchezea. Kuna wengine nyuso zao zimekasirika, wamefunga leo. Kwa wasia wangu kwenu, mkiondoka muondoke kwa amani, msende kuwafanyia vurugu wakazidi hasira. Mnanielewa nafikiri? Tuondoke kwa amani, tusende kuwafanyia kejeli na mambo mengine. Tuwafahamishe tu kidogo kidogo, inshallah iko siku watafahamu. Wa ila huna, Eid Mubarak, kullu amin wa antum bi khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ja'alna lisanan dhakira wa kalban shakira wa badana al-bala'i sabira wa zawjatan salihatan tu'inuna fi amri dinina dunyana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tukaeni kidogo, tukaeni kidogo mara moja, tukaeni kidogo.